Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo hii tena nawaletea somo la ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha taratibu, kanuni na sheria zake, ili apate kumuokoa yeye na wengine. Kwa nini unaota ndoto? Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimeletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto ni lango, nimekwisha kuambia Mungu anakuonya mambo yatakayo kupata baadaye ili pate kuokoa wewe na wengine. Usidharau ndoto, usidharau ndoto. Mungu anasema na wewe ili apate kukuokoa. Leo tunajifunza somo linahusu unaota ndoto umerudi kijijini kwenu, kijiji ulikozaliwa, kijijini kwenu ulikozaliwa, unaota ndoto na mtu wa kwanza au kitu cha kwanza kupokelewa nacho, unaona unapokewa na mnyama, NYOKA au PAKA, unapokewa na NG'OMBE au mbuzi au kondoo, mnyama yote ndiye anakuwa wa kwanza kukupokea wewe. Unafika kijijini kwenu. Unajulishwa nini? Mungu anakujulisha kwamba unarudishwa kijijini kwenu, unaona unapokewa na hivyo vitu. Utapokea na vitu, utapokewa na mila mtu hivyo, au uliwaona wanamwakilisha mtu, lakini huyo mtu ameshikilia mila, desturi na kanuni za koo zenu au za taratibu za kwenu. Kwa nini anakupokea? Anakupokea kwa madhumuni ya kukukaribisha kwenye hizo mila au kwenye hizo lango ambalo wewe unaliendea, ambalo zile unaliendea, ili kukushirikisha yale ambayo huenda hukuyafuata, unatakiwa kuyafuata, au kama ulikosea taratibu, ukimuona huyo NG'OMBE au mnyama au huyo PAKA au nini, ushambuliwe, wakudhuru kama umekosea hizo taratibu zao. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia ule mstari wa pili, Wafalme wa Pili 2:23 mpaka 25, Biblia inasema hivi. Sikiliza, nakwambia unaota ndoto, umefika kijijini kwenu, unapokewa na mnyama kama vile PAKA, unapokewa na mnyama kama vile NG'OMBE au mbuzi, au unapokewa na NYOKA. Yaani kinakupokea kiumbe, lakini unajulishwa sio kiumbe, ni mtu mwenye taratibu za kikoo na mila na desturi. Sikiliza, anasema hivi, Biblia inasema hivi, Wafalme wa Pili 2:23, Biblia inasema hivi na kuendelea mpaka 25. Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Maana yake mahali ambapo ni kama kijijini kwao. Alipokuwa mjiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea wakisema, nenda zako, nenda zako, mzee upala, mzee upala. Elisha akageuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dubu wawili wa kike wakatokea mwituni wakawararua, wakawashambulia wale vijana 42 miongoni mwao. Elisha akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli, na toka huko akarudi Samaria. Unajulishwa, unafika kijijini kwenu, unapokewa na mnyama NG'OMBE, unapokewa na mnyama PAKA, au unapokewa na mnyama au NYOKA. Kama ni NYOKA unajulishwa, unapokewa na roho ya kuunganishwa na kushambuliwa kwa laana na mazuio na kufukuzwa na kutengwa na watu. NG'OMBE unapokewa na madhabahu za mila na miungu na madhabahu ya ibada za miungu, ibada za miungu na makaburi, ibada za miungu na makaburi. Kama ni SIMBA unapokea, unafika kijijini kwenu unashambuliwa au na roho, utaingiziwa roho ya hofu, utapokewa na mtu atakaye kuingizia roho za hofu, wasiwasi na fadhaa, akitaka kukumeza, yani akitaka kukua wewe uko chini yake, uko chini yake. Tunaendelea ukisoma katika kitabu cha Gideoni. Sasa unatakiwa ukifika hapo kijijini kwenu ufanyaje ili Mungu apate kukusaidia na vitu ambavyo ulikiuka navyo na wewe sasa uko na Mwenyezi Mungu utafanyaje? Sikiliza, Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Waamuzi kuanzia ule mstari wa Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 6:25 na kuendelea. Biblia inasema usiku huo Mwenyezi Mungu ukifika kijijini kwenu akamwambia Gideoni, chukua fahali mmoja wa baba yako, fahali yule wa pili wa umri wa miaka 7, bomoa madhabahu ya Baali alionayo baba yako na kuvunja sanamu yake. Yaani Gideoni baba yake nyumbani kwao wana wa Israeli alikuwa wamemjengea Mungu Baali sanamu ndama au NG'OMBE. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia bomoa ili uniabudu mimi. Sanamu aliyejenga baba yako na Ashera iliyo karibu nayo ya hiyo sanamu na madhabahu yake, alafu unijengee mimi Mwenyezi Mungu, unijengee mimi Mwenyezi Mungu.
Alafu nijengee mimi Mwenyezi Mungu wako madhabahu nzuri juu ya mwinuko huo, kisha unitolee sadaka kuteketezwa ya yule fahali wa pili, ukitumia kuni za ile sanamu ya Ashera uliyoivunja. Basi Gideoni akachukua watumishi wake 10 akafanya kama alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa aliogopa watu wa jamaa yake, wa kijiji chake, watu wa mji ambao walikuja kuabudu, walikuwa na kuabudu kwenye nyumba ya baba yake, ndipo alipokuwa na sanamu huyo Mungu, sanamu ng'ombe, Mwenyezi Mungu. Lakini hawakuwa, kwa kuwa aliwaogopa jamaa yake, watu kijikiwa na watu wa mji, badala yake kufanya mchana alifanya wakati wa usiku. Wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema, waliona madhabahu ya Baali na sanamu ya Ashera iliyokuwa karibu naye imeharibiwa. Yule fahali wa pili alikuwa ameteketezwa juu ya madhabahu, yule fahali wa pili alikuwa ameteketezwa juu ya madhabahu iliyokuwa imejengwa mahali hapo. Wakaulizana, nani amefanya jambo hili? Nani amefanya jambo hili? Walipofanya uchunguzi waligundua kwamba Gideoni mwana wa Yoashi ndiye mwana wa nyumba ile ile baba yake ndiye aliyekuwa amefanya hayo. Wakazi wa mji wakamjia Yoashi wakamwambia, mtoe mwanao tumuue, maana ameiharibu madhabahu ya Baali na kuivunja sanamu ya Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawajibu wote akawakabili, je, mtamtetea Baali? Mtatetea sanamu au kinyago hichi tulichokifanya Mungu? Yoyote atakayemtetea atauawa kabla ya mapambazuko. Kama Baali ni Mungu basi na ajitetee mwenyewe. Kama hiyo sanamu ni Mungu basi ingejipigania yenyewe isibomolewe. Anawaambia basi na ajitetee mwenyewe, maana madhabahu yake imebomolewa. Siku hiyo hiyo akamwita Gideoni Yerubaali, maana yake Baali, na ajitetee mbele yake, maana alibomoa madhabahu ya Baali. Nimekuambia unarudi kijijini kwenu unapokewa na vitu kama hivyo. Omba rehema, omba toba. Ukifika kijijini kwenu, cha kufanya wewe, shika ardhi ya pale, achilia damu ya Yesu. Sema chochote ambacho kimekusudia kunishambulia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndio maana nakwambia ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuokoka kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kutokoka. Na nguvu yote inataka kushambulia na kila miungu na madhabahu zozote zinazofanya visasi na malipizi ili watu wasisonge mbele, wasiendelee katika taifa lao, katika nchi yao, katika maisha yao, ili Mungu akuwezeshe kukuponya. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwa Bwana Mwokozi maisha yako, utaokoka wewe na nyumba yako, utaokoka wewe na kushambuliwa na roho za mapaka kama uchawi na ushirikina. Unapokewa na roho za mapaka. Unahitaji kuokoka, unahitaji kuokoka. Hujachelewa bado. Asante kwa kunisikiliza. Hata tutakapokutana tena wakati mwingine, Mungu au Mwenyezi Mungu akitujalia. Amen.